Mechi imekuwa ngumu, haijakuwa rahisi vile, maanake ukiangalia Muhoroni mechi mbili zilizopita walikuwa wameshinda, so walikuwa na morali, walikuwa determined pia kushinda leo, lakini yote tisa tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa point tatu. Nadhani cha msingi ni teamwork, kufanya kazi pamoja, kushirikiana pamoja ndio inatuletea nini matokeo. Tulikaa chini sote tukaongea, tukajua ni muhimu sana tukifanya bidii ili tuweze kuweka timu nafasi nzuri, na ndio kwa sababu unaona hizi matokeo yanatokea. Na ukiangalia vizuri leo hatujacheza vizuri vile, lakini cha msingi tumepata point tatu.
Nile imekuwa bahati mbaya, au mpata chance moja wamefunga, sisi tupata chance zetu hatujatumia, lakini tactically wamebehave, tulikuwa tumepanga, haijakuwa mbaya, imekuwa mzuri. So expectation yangu ilikuwa to win the game. So pia kwa football kuna mara mtatu, kuna kuwin, kuna kudraw na kuna kulose. So as a sportsman nimekubali matokeo, imekuwa fair officiating, fair game na hiyo ndio results. So tuna plania next match, hii imeisha, hii ni historia. Vijana wamecheza vizuri, kuna huyo midfielder wetu mmoja alipoumia mapema hiyo katika stage hiyo akatu affect tactically, so ikabidi tupige sub mapema, so ika affect the whole plan yetu ya game. Lengo letu ni kwamba timu ibaki katika Premier League, hiyo ndio lengo letu la kwanza. So tukishabakisha kwa league tutafikiria next hiyo nyingine.